Up, everybody? It's a Wednesday and of course we're crushing on Taylor Swift. Hii ni baada ya Times Magazine kumtaja kama Person of the Year 2023. Taylor Swift akiwa na Grammy Awards 12 and of course mwaka huu hapa tumeona ameshinda VMAs za kutosha, ameshinda BET za kutosha. Taylor Swift has been leading katika awards tofauti tofauti, na hii ni kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya. Lakini pia tusisahau kwamba jarida la Forbes pia lilimtaja kama billionaire. She is a billionaire. Taylor Swift na kazi zake ambazo amekuwa akifanya kwa muda mrefu, amekuwa akijituma, amekuwa akiwekeza nguvu nyingi sana. Tumeona since way back amekuwa anafanya vizuri, lakini this time around 2023 she has been awarded for the good work done over the years. Ehe. Sasa bwana, baada ya kutajwa kama Times Person of the Year, Taylor Swift watu wengi wamefurahia, lakini pia wameonyesha kwamba Times Magazine wao hawana mbambamba, yani hawafanyi vitu vya uongo. They really, everyone, the comments na kila kitu, watu wote wanasema she really deserved it. Lakini ikumbuke kuwa jarida hili limeanza kutaja People of the Year kuanzia mwaka 1927 na watu ambao wamewahi kushinda zamani ni pamoja na Papa John wa 23, lakini pia yuko Barack Obama, yuko Mark Zuckerberg, lakini pia yuko Franklin D. Roosevelt, lakini pia yuko Richard Nixon. Hawa ni watu ambao wamewahi kuwa frontline na kutajwa kama Times, kutajwa kwenye gazeti, kutajwa kwenye jarida la Times kama People of the Year kwa miaka hiyo wamewahi kutajwa. Sasa this time around tumepata kuona Taylor Swift ametajwa, lakini kwa upande wa sports pia mwaka huu hapa Messi ametajwa kama mwanamichezo bora wa mwaka 2023. Watu wamejiuliza, is it because of the Ballon d'Or au is it because of the World Cup ambayo amewahi kushinda? What's it all about? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Messi kwa nini amekuwa awarded as the Times sports person of the year, mwanamichezo bora kwa mwaka 2023. Kwa nini? Tupia komenti yako hapo, tuambie we unadhani ni kwa nini Lionel Messi ametajwa kama mwanamichezo bora kwa mwaka 2023 kwa upande wa jarida la Times. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.